Across many rural communities in Tanzania, access to healthcare remains a challenge. Thousands of residents travel long distances, often over 20 kilometers, just to reach healthcare services. For many families, seeking medical care meant long journeys, delays, and difficult conditions.
Tulikuwa tunapata changamoto sana kuhusu huduma ya afya. Mtu anaweza akajifungulia hata nje.
In response to this need, the Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, JMKF, supported the construction and furnishing of dispensaries in Gengesita and Ipembe villages in Tabora Region.
Mradi huu ndo tumeanza nao toka mwezi wa 7 2025, mpaka sasa tumefikia hatua ya kwenda kukabidhiwa jengo ambalo tayari limeshakamilika. Tumepitia changamoto nyingi huko nyuma.
Hasa wakati wa masika tulikuwa tunapata changamoto, barabara ilikuwa ni mbovu, usafiri na wenyewe pia ilikuwa ni shida sana.
Muda mwingine usafiri wa pikipiki ikiharibika njiani, anaweza akajifungulia njiani mtu.
Changamoto tunaopitia sisi huku, tuko mbali na huduma, ni changamoto ya kujifungulia njiani kabla hujafika hospitali. Hiyo ndio inatupata, inatusumbua sana. Kupata watoto njiti kwa sababu ya kukosa huduma kwa wakati, na huduma zetu ziko mbali sana.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye jamii yetu.
Tukio ambalo siwezi nikalisahau, kuna mama mmoja alikuwa anaumwa, akabebwa na gari kwenda Majojoro. Sasa barabara ilikuwa mbovu, ilikuwa wakati wa masika. Yule mama akafia njiani.
Tulikutana na barabara ni mbovu. Nilipofika kwenye zahanati nikakutana na foleni na kwenyewe ilibidi nijifungulie njiani tu kabla ya kufika kule hospitali.
Niliumwa tumbo, mume wangu alikuwa hayupo. Huduma nikaona huduma tena iko mbali, mpaka nikaita mtu akuja kunisaidia kunipeleka hospitali. Muda ulikuwa mrefu wa kufika hospitalini, mpaka nikapata ajali njiani, tumbo ikatokea njiani.
Nilibeba ujauzito hadi miezi 9 ikafika. Baada ya hapo siku zimeshafika, nikawa niko nyumbani, tukakaa kama vile siku 2 nyumbani bila kwenda hospitali.
Nilikuwa namsindikiza kwenda hospitali, tukafika mbugani, pikipiki ikashindwa kupita, lakini alijifungulia njiani na mtoto alikuwa njiti. Baadaye mtoto ule akapita. Ile iliniumiza sana, siwezi nikaisahau.
In addition, JMKF contributed medical equipment through MSD and non-medical supplies necessary for the provision of healthcare services. These facilities are expected to improve healthcare access for approximately 36,000 underserved residents. Healthcare brings hope, dignity, and a stronger future for communities.
Najisikia furaha sana kupata zahanati hapa karibu ambayo itatupatia huduma kwa wakati. Haya maafa yasiyo msingi kwa watoto wadogo na kina mama wanaojifungulia njiani, nadhani hili tatizo litaenda kuisha.
Mimi ninayo furaha kwa kuletewa hii zahanati kwa sababu tulikuwa tuna changamoto nyingi sana, hasa sisi kwa wanawake tulikuwa tunapata ni shida sana. Kipindi watoto tunawapeleka kliniki tulikuwa tunakosa hizo huduma. Tunashukuru sana kwa sababu tumesogezewa huduma, tutapata huduma kuwapeleka watoto wetu kliniki na wajawazito hawatateseka sana kwa sababu hospitali iko karibu.
Tunayo furaha kubwa na tunalipokea kwa mikono miwili. Itatupunguzia gharama kubwa za matibabu katika kitongoji chetu pamoja na kijiji chetu kwa ujumla na watu wanaotuzunguka.
Mimi kupata zahanati hapa karibu kijijini kwetu najisikia faraja sana.
These dispensaries have been constructed by the Jakaya Mrisho Kikwete Foundation in collaboration with the government of Tanzania through funding support from SC Johnson and Son Inc. Together, we are building healthier communities for generations to come.